Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tutakukumbuka daima.
Mbona ghafla, mbona ghafla, mbona bado mapema? Mbona ghafla, mbona ghafla, ninakosa cha kusema. Ile dili ina maana basi tena, umeondoka umekosa cha kusema. Shale, shale wewe.
Furaha imetoweka, miaka mingi tukutwale tabasamu mwendo umeumaliza, hey, umetuacha gizani. Sawa, kifua kina mkubwa kina mtoto, sambona mapema.
Naomba sehemu iwe wazi kwa sababu marehemu ataingilia hapa.
Japo wewe umetangulia, nauma, nauma, safari yetu ni moja, sisi sote tutaipitia. Japo wewe umetangulia kwenye makazi ya milele.
Tunataka tumpokee
Na mbele yenu kiongozi wa jumuiya hii, mzee wa kanisa Dani Mwambigija, na viongozi wote wa jumuiya, majirani, marafiki, basi poleni sana. Nami niseme kwamba ibada hii inaongozwa na viongozi kutoka usharika wa Vituka kwa niaba ya mchungaji Alex Erasto Mwanga. Tunaye parish worker ambaye ndio ataongoza ibada hii akiwa ameambatana nasi wazee wa kanisa. Kwa hiyo namkaribisha parish worker kwa niaba ya mchungaji kiongozi ili aweze kuendelea na utaratibu.
Na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa majira ya tena umetupa Jehova kuja katika mahali hapa Bwana. Hatukupanga wala hakuna mtu alipanga ratiba hii ya siku ya leo, lakini Mungu unafahamu kuliko sisi tunavyojijua. Tunaomba Jehova wakati tena Roho Mtakatifu awe pamoja nasi katika ibada hii ya kumwaga mpendwa wetu na rafiki yetu na mtoto wetu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba faraja ya kweli ndani ya mioyo ya watoto wako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Tunaachilia nguvu yako na uweza wako. Tunakataa kila roho ya kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, ukasimame peke yako, ukatuongoze sawasawa na kusudi lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Tutaimba wimbo wa 374, nchi nzuri ya Metameta. 374. Nchi nzuri ya Metameta, huonekana kule mbali, naye Yesu hutuongoza, tukafike, tukafike na sisi huko, si mbali, si mbali, karibu, tutaimba na Ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Waamrisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama kisha ya jana kisha kupita, na kama kesha la usiku. Wamwagarikisha kuwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameao. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatwa na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako
Wale watakao wamepokea mara ya kwanza waje washike jeneza kwa huko.
Kutoka kwa Mungu